Yesu asifiwe. Naomba nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu aseme na wewe, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe, akufunulie kila ambacho amekikusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, maana umetupenda upeo, umetupa neema tuweze kuyasikia haya. Tufundishe kwa Roho wako Mtakatifu, damu yako ya thamani katakase fikra, katakase fahamu za kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Napeleka hiyo damu ya Yesu kwenye kila fahamu ya kila mmoja wetu, hata na wengine ambao wako njiani, ambao wanakuja mahali hapa, damu ya Yesu ikapate kuwatakasa. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Dhihirisha Bwana uwezo wako katikati yetu. Asante Mungu kwa ajili ya muda uliotupa, maana tunajua mawazo yako ni mema kwa ajili yetu, tunajua shauri lako ni jema kwa ajili yetu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa neema yako izidio. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, peke yako ndiye Mungu. Nakushukuru Bwana kwa neema ambayo umenipa nisimame mbele za watumishi wako siku ya leo. Tazama Bwana, sina chochote ambacho ninaweza kusema, ninashuka na kunyenyekea mbele zako Mfalme. Weka usemi ndani yangu Mungu wa milele, ukanipe ujasiri wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena, kwa ajili ya shauri lako ndani ya vijana hawa, kwa ajili ya lile wazo ambalo uliwaza kwa ajili yao toka mbali. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Sante Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, Mungu unayetupenda upeo, uhimidiwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Mfalme wa wafalme. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, peke yako ndiye Bwana, peke yako ndiye Mfalme, peke yako ndiye mweza. Utukuzwe e Mungu wa milele kwa kazi unazotenda katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Salimu katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuweza kushiriki pamoja nanyi katika fellowship siku ya leo, na nimshukuru dada yetu Mrs. Margaret Misericordious Mushi kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Mungu akubariki sana na azidi kukuimarisha katika huduma. Nishukuru pia vijana, uongozi wa vijana kwa kuendelea kuratibisha jambo hili muhimu. Na nilipofika hapa nikaona tutapaboresha zaidi. Ndio mahali petu tumetoka kule, sasa tuko hapo, tutapaboresha na naamini kwamba tutakuwa tunarusha live. Si tumeanza kurusha bado? Tuna rekodi alafu baadaye tunaweka kwenye YouTube channel. Kwa hiyo unaweza ukamwalika na rafiki yako popote alipo duniani, kama anaweza kufuatilia Kiswahili basi akaweza kushiriki pamoja nasi, utakuwa umefanya jambo la maana. Na tunatamani kama ambavyo tunarusha ibada za Jumapili, basi kipindi hiki nacho kiwe kinarushwa. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kwa hiyo utamwalika rafiki yako mahali popote alipo, masaa kama haya aweze kufuatilia, kwa kuwa tunajua kabisa kwamba ni kipindi muhimu sana, na kama alivyosema, nimetamani sana kushiriki, lakini mara nyingi imekuwa ngumu kwa sababu ya ratiba, kwamba wakati mwingine Jumamosi kama hii ndio siku ya kukutana na wazee wa kanisa, kuwa na vikao, na kwa hiyo masaa haya unakuta kunakuwa na vitu vingi, na wakati mwingine kunakuwa na majukumu ambayo yametokea. Kama wiki iliyopita sikujua kwamba itakuwa hivyo, lakini nikawa na mkutano muhimu sana ambapo nawajibika kwa nafasi yangu kama mchungaji kiongozi kuweza kushiriki. Lakini ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kushiriki pamoja nanyi siku ya leo. Haleluya. Nishukuru pia wenzetu ambao wanachukua kumbukumbu ili kuweza kuwafikishia watu wengine, lakini kukuwezesha na wewe kurudia na kurudia, kusikiliza na kusikiliza. Tutaenda kukumbushana mambo machache ambayo tulishazungumza wakati mwingine, namna ya kuwa na mwenendo ukupasao, namna ya kuwa na mwenendo ukupasao.
Ninatamani mtu wa Mungu, kama una simu zima, kama una kalamu, kama una Biblia na karatasi, basi uandike. I'm very serious because it's a serious issue. Ni kitu ambacho kinabadilisha maisha yako. We have to be serious. Bwana Yesu asifiwe. Angalau for this moment, yaani angalau kwa muda huu, ili kwamba Mungu apate kutuhudumia. Na ninaamini kabisa kwamba maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Usipate shida kama hujaja na Biblia na kalamu na karatasi, kesho utakuja nayo. Haleluya. Jumamosi ijayo hakikisha unakuja nayo. Kuna vitu utanoti na vitakusaidia unapojifunza. Mungu anataka tumtafute. Anasema tukimtafuta tutamuona, tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote. Hapa tumekuja kumtafuta Mungu kwa ajili ya roho zetu, lakini kwa ajili ya maisha yetu. Wakati mwingine tutazungumza habari ya maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya kifamilia. Na iko namna ambavyo usipomtafuta Mungu utamuona. Anaonekana apendavyo mahali popote, lakini kuna namna atajifunua kwako usipomtafuta. Sasa tuangalie kidogo habari ya mwenendo utupasao. Naposema mwenendo namaanisha maisha. Wakolosai 1 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Wakolosai 1 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, kimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema kwa sababu hiyo, tangu siku ile tuliposikia habari za imani yenu, ni matumaini yangu kwamba unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni matumaini yangu kwamba umebatizwa, na kama hujamwamini Yesu ndio umekuja, basi tutakukaribisha umpokee Yesu. Sasa anasema waliposikia habari za imani ya Wakolosai, kwamba hawa ndugu Wakolosai walimwamini Mungu, tangu waliposikia habari zao hawaachi kufanya maombi kwa ajili yao. Kwa nini anasema waliposikia habari ya imani? Ukirudi sura ya kwanza mstari wa 3 anasema twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea, tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote. Na hapa anaendelea kusema hii mstari wa 9, kwa sababu hiyo tangu aliposikia habari za imani ya hawa ndugu waliingia kwenye maombi, waliamua kufanya maombi baada ya kusikia habari ya imani yao. Basi tangu tulipoona, tangu tuliposikia habari ya imani yenu, nyinyi vijana ambao mmepata hekima katikati ya vijana wengi kuitikia wito wa kuja mbele za Bwana kujifunza. Kuna wengine ambao ndani yao hawajafunuliwa katika roho kwamba ni muhimu kuja kujifunza katika kipindi hiki. Kwa hiyo wanaendelea na shughuli zingine, wanaendelea na mambo mengine, kwa sababu ndani yao hakuna hicho kitu. Lakini toka tuliposikia habari za vijana ambao wako tayari kutaka kumjua Mungu zaidi, wako tayari kuishi katika mapenzi ya Mungu, hatuachi kufanya maombi, hatuachi kufanya maombi. Sasa Somo letu la siku ya leo ni majibu ya maombi yanayotarajiwa na hawa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni haya maombi ambayo kina Paulo na wenzake walikuwa wakiomba kwa ajili ya Wakolosai, na kwa kuwa walikuwa wakiomba kwa ajili ya Wakolosai, basi na sisi tunaweza kuomba kwa ajili yako, na wewe unaweza ukaomba kwa ajili yako mwenyewe. Na kwa kuwa ni maombi yaliyoandikwa kwenye Biblia, basi ujue ni maombi yanayojibiwa, yaani yenye qualification au tuseme yenye sifa za kukubalika mbele za Mungu. Mpaka wameandika kwamba watu waliomba nini, basi tunachojifunza ujue kwamba ni mapenzi ya Mungu na pia kimekubalika mbele za Bwana. Waliomba nini? Anasema hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Wanaomba wajazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu, wawe na ujuzi kwa habari ya Mungu. Knowledge. Naposema maarifa nasema knowledge. Ni muhimu sana kuwa na maarifa ya mapenzi ya Mungu. Alafu anasema katika hekima yote. Si vijana wengi wanajua kuna uhusiano usioweza kutenganishwa kati ya mafanikio na hekima. Yaani ukimwomba Mungu akufanikishe kimaisha, atakachofanya atakupa hekima ili ufanikiwe. Usishangae Suleiman kwenye ndoto amekutana na Mungu kwenye ndoto, huko huko kwenye ndoto akapewa ofa ya kuomba, huko huko kwenye ndoto akaomba hekima ili aweze kujua namna ya kuamua watu kufanya mapenzi ya Mungu. Majibu ya maombi yake, alifanikiwa sana katika utawala wake, akawa tajiri mkubwa, mfalme aliyetenda mambo mengi. Kwa hiyo mafanikio na historia na sifa za Suleiman, Mfalme Suleiman, yako yameunganishwa moja kwa moja na maombi aliyoomba alipokuwa kwenye ndoto. Sasa yeye ameomba kwenye ndoto, wewe unaomba huko kwenye ndoto. Pata picha, wakati huo Yesu alikuwa bado hajaja kumwaga damu yake. Sasa wewe kuna damu inayoweza kunena mema. Kwa hiyo anaomba wapate maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Okay. Katika kawaida za dunia, maarifa sio ya kuomba. Maarifa tunajifunza. Knowledge. If you need knowledge, you have to learn. Si ndio kawaida jamani? Kwamba ukitaka maarifa unahitaji kwenda darasani. Ukitaka maarifa ya tiba lazima uende Muhimbili darasani ukafundishwe. Ukitaka maarifa ya uhasibu, biashara na nini, lazima uende kwenye vyuo vya biashara ukajifunze. Hata ukitaka maarifa ya kuwa mchungaji inabidi uende Makumira ili ujue namna ya kuongoza usharika, namna ya kutumika katika huduma ya kichungaji. Kwa hiyo kwa kawaida maarifa yanapatikana kwa kujifunza. Sasa kwa nini Paulo anaomba kinyume na kanuni tunazozoea? Kwa sababu hapa nazungumza na vijana, vijana wana akili, wanamfahamu Mungu. Kwa hiyo mwingine tayari akianza kuanalyze anaona kwamba hii mambo yamekaje? I know knowledge is by learning. You have to learn to get knowledge. Sasa how do you pray to get knowledge?
Wapate maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hakuridhika na wao kupata hayo maarifa, ila akataka viwango vya juu vya hayo maarifa, kwamba hayo maarifa yachangamane na hekima, yachangamane na ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo sio maarifa ya dunia hii ambayo lazima uyapate kwa kuingia darasani. Sio hekima ya dunia hii ambayo lazima upate kwa kuingia darasani. Maana nimeisha kuambia usishangae, nilishaanza kukupa jibu. Sulemani aliomba akapata hekima, akwenda darasani, akwenda alifanya nini? Na matokeo ya hekima aliyokuwa nayo ni mafanikio aliyokuwa nayo. Sasa maarifa ya rohoni yanapatikana tofauti na maarifa ya dunia hii. Maarifa ya dunia hii ni muhimu sana. Ziko kanuni za dunia hii ambazo kiumbe yoyote lazima aziishi. Dunia inasema kiumbe chochote hai katika dunia hii lazima kile chakula, hata kama ni kirusi lazima kile. Hata kama ni kirusi cha corona lazima kile. Kwa hiyo hakiwezi kuwa hai katika dunia hii kama hicho kiumbe hakiwezi kula chakula. Siku kitakapokosa kula chakula, basi itakuwa ndio mwisho wake. Sasa hiyo ni kanuni. Kwa hiyo lazima ili uishi upate maarifa namna ya kula chakula. Yaani ili uendelee kuwepo hapa duniani lazima upate maarifa kitu gani cha kufanya ili wakati wote wewe unakula. Ndio kazi ambayo kila kiumbe kimepewa. Hata majani pale lazima amepewa kazi ahakikishe amepata maji na chakula ili aendelee kuwepo. Sasa maarifa ya rohoni yanapatikana kwa kanuni za rohoni, na moja ya kanuni za rohoni za kupata maarifa ni maombi. Ni maombi. Ni kitu ambacho unapewa, yaani unafunuliwa akili za ndani. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Aliomba pia kwa ajili ya Waefeso. Waefeso 1 kuanzia ule mstari wa 17. Labda nisome alafu nirudi hapo. Bado sijafika kwenye pointi ambayo nilitaka uione. Waefeso 1:17 anasema, nikianza mstari wa 15, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu, kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Anasema amefanya maombi na ameandika maombi ambayo alikuwa anayafanya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Anasema wapewe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu. Kwa hiyo kuna roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu. Anasema macho ya mioyo yatiwe nuru. Sasa kama ilivyo kwenye macho ya mwilini, macho ya mwilini Yanaona kwa namna mbalimbali, yanaona kwa njia ya picha, yanaona hata kwa njia ya sauti. Mtu akisikia macho ya ndani, naposema macho ya ndani, maana yake ule ufahamu wa ndani, yanaweza yakaanalyze vitu kwa njia tu ya lugha ya picha, kwa njia ya alama. Na yanaweza kuona vitu ambavyo vilishapita. Yaani kwa mfano nikikuuliza Jumapili iliyopita ulikuja kanisani au kuja? Au ulipokuja ulikuwa umevaa nguo gani? Au utueleze kidogo kama ulikuja kanisani vitu vilivyotokea. Sasa kitu gani kinatokea? Maana yake unaanza kuona Jumapili iliyopita kama vile ni sasa. Kwa hiyo utaona nguo uliyovaa Jumapili iliyopita, utaona ibada ilivyokuwa Jumapili iliyopita. Sasa uwezo wako wa kuona au ukisema kumbukumbu, ndio uwezo wako wa kupata maarifa juu ya Jumapili iliyopita, kwa sababu unaweza ukaona namna ulivyokuja kanisani, usione nguo uliyokuwa umevaa, lakini ukweli ulikuwa umevaa nguo, ila macho yako ya mwilini hayawezi kuona ile nguo uliyokuwa umevaa. Isi kama nawachanganya. Maana yake umeona kwa njia ya picha ya siku iliyopita. Sasa shida yake haiwezi kusaidia sana kuona siku zinazokuja. Unaweza ukatengeneza picha. Nikwambia kitu chochote, utatengeneza picha ndani, utatengeneza picha ya kile kitu na utakielewa. Na wakati mwingine ikizidi inaweza ikaleta confusion. Unakuta kuna watu baada ya muda fulani wamepita kwenye maisha fulani wanaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Maana yake macho yao ya ndani yanaonyesha kwamba vile vitu ni kama vinatokea sasa. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha kipi kimeisha tokea au kipi ni real kinaendelea sasa. Kwa hiyo matokeo yake kunakuwa na confusion. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba maarifa yako ya Jumapili iliyopita yanategemea uwezo wako wa macho ya ndani kuiona hiyo Jumapili leo, na siku zinavyoenda yanaendelea kufifia katika kuona hiyo Jumapili iliyopita. Labda upate visaidizi kama ibada irekodiwa, ndio ukiangalia ndio unakumbuka na kingine, unakumbuka na kingine. Okay, nachotaka kusema hapa ni nini? Ni ufahamu wa rohoni ambao unapatikana kwa njia ya rohoni, sio ufahamu wa mwilini. Na ufahamu wa rohoni una kanuni zake, ni kitu unachopewa kama ambavyo unavyopewa kuiona Jumapili iliyopita. Sasa Roho Mtakatifu yeye anaweza kutupa hata picha ya vitu ambavyo viko mbele.
Sasa ufahamu unapatikana kwa maombi. Sasa lengo la haya maombi sio kujaza maarifa katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hapa anaomba nyenzo zitakazosaidia kujibu maombi ambayo anaomba. Anaomba ili nini? Anasema mstari wa 10, Wakolosai 1 mstari wa 10, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa na kuzaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kwa hiyo maarifa ya rohoni, ufahamu wa rohoni, hekima ya rohoni inatafsiriwa au inaweza ikapimwa kwa mwenendo wa mtu. Na kusema mwenendo, maana yake ni maisha. Anaposema angalieni mnavyoenenda, maana yake angalieni mnavyoishi, kwa sababu maisha yako yako kwenye movement. Katika ulimwengu wa roho vitu haviko static, viko kwenye motion. Hallelujah. Ndio maana unaweza kuiona Jumapili iliyopita leo, maana yake ni nini? Uko kwenye movement, lakini umepewa neema ya kuretrieve, kurudi nyuma mpaka kile kipindi cha Jumapili iliyopita. Kwa jinsi ya ndani unarudi nyuma mpaka Jumapili iliyopita, lakini huwezi kuishi tena Jumapili iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye movement, na utaenda mpaka itafika mahali mwili utakataa kuwepo duniani, utaondoka. Unanielewa? Kama unanielewa punga mkono. Inawezekana naongea vitu ambavyo eti unanielewa? Haleluya! Unaelewa kwa jina la Yesu, maana nimeomba uelewe. Kwa hiyo mwenendo wa maisha unaeleza hekima iliyoko ndani ya mtu. Yaani mtu kama ana maarifa kwamba ili nisipate corona inabidi nivae barakoa. Kila mahali utamkuta na barakoa. Kwa nini anaishi maisha ya barakoa? Maarifa alionayo yanamueleza ya kwamba ili uwe salama lazima uwe na barakoa. Hakuwahi kuvaa 2018 ni mpaka corona imeanza. Kuna kitu kimetokea kimebadilisha mwenendo wake wa maisha. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na imani, na alipoona wana imani akagundua ya kwamba japokuwa wana imani, japokuwa wamemwamini Yesu, wana upungufu kwa namna wanavyoishi. Na Paulo akaelewa moja kwa moja kwamba sababu ya upungufu wa maisha wanaoishi ni maarifa ya rohoni na hekima ya rohoni ndani yao. Kwa hiyo anaomba connection kati ya imani yao na ufahamu wa rohoni. Ambaye mchungaji alikuwa anaweka utangulizi. Kwa hiyo anatafuta hiyo connection. Tutajua kama una maarifa ya kimungu kwa namna unavyoishi, kwa namna unavyovaa, kwa namna unavyozungumza, kwa namna Unavyo behave, unavyojitunza. Hata kwenye maarifa ya kilimo, wale waliosoma takwimu, statistics, kuna mambo ya probability. Anasema kama hiki kikiwa hivi na hivi na tabia hii, basi kinaweza kuwa hivi hapo baadaye. It is likely to be. Kwa hiyo wanasayansi, wanatakwimu wanatabiri kwamba inaonekana kama mambo yataendelea hivi, baada ya miaka 5 Tanzania itakuwa hivi. Na kuna vurugu nyingi ndani yake huko. Wanajaribu kwa maarifa ya akilini, lakini yako maarifa ya rohoni ambayo ni ya juu zaidi, japo wao wanakataa, wanasema kwamba empirical knowledge ndio better kuliko hii nyingine inayozungumza. Sasa wewe achana nao, wanafahamu kidogo kwa sehemu. Yako ambayo ni super, na ndio maana wengine wamedanganya danganya shuleni, alafu wakaona kuja kusikiliza, sema ah, that kind of knowledge is not credible. Ah, sio mbaya, ni muhimu, ni nzuri. Ah, mchungaji ukirudi na kutambulisha, usiondoke. Wewe tuna mchungaji hapa anaitwa Makatebele. Ni muhimu sana mpendwa. Yaani kama wewe una boyfriend unafanya uasherati, maana yake huna maarifa ya Mungu juu ya mwili wako. Unaelewa? Ungekuwa na maarifa ya mapenzi ya Mungu juu ya mwili wako, usingefanya uasherati. Au unavuta bangi, huna maarifa ya mapenzi ya Mungu juu ya future yako, juu ya mwili wako, juu ya akili yako. Maana hiyo bangi inaenda kuharibu akili. Ila wanasayansi wengine, mimi sio daktari, kuna daktari hapa? Hiyo tuko watu wa profession mbalimbali. Wengine wanasema inaweza ikakuharibu miaka 7. Yaani unavuta mara moja inakuharibu miaka 7. Sasa miaka 7 umeachwa mbali sana. Kwa hiyo ina maana umekosa hayo maarifa. Sasa Paulo hataki kuona mtu ambaye ni Mkristo, ambaye ana imani, anaharibika kwa kukosa hayo maarifa. Hataki kuona anaharibika kwa kukosa hayo maarifa. Kwa hiyo ni somo muhimu sana litakalo kusaidia. Namna unavyoishi inategemea hekima na maarifa ulio nayo. Mwenendo wako unaeleza hekima ya kimungu inaonekana katika mwenendo. Unasema mchungaji unatoa wapi? Andika Waefeso 5:15 hadi 17. Waefeso 5:15 hadi 17. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Waefeso 5:15 hadi 17 anasema basi sasa, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Anasema angalia, tathmini namna unavyoishi. Bwana Yesu.
Asifiwe. Sio kama mtu asiye na hekima. Kwa hiyo tunaweza kujua mtu mwenye hekima na mtu asiye na hekima kwa namna anavyoishi. Sasa nilikwambia iko tofauti ya maarifa ya mwilini utakayoyapata university na maarifa ya rohoni unayoyapata kwa Yesu unapokuwa kwenye darasa la Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na maarifa ya mwilini lakini bado ni mlevi, bado ni mvuta bangi, bado unachezea mwili wako kabisa. Sasa maana yake hiyo haijakusaidia, na Biblia unasoma na kanisani unaenda na sadaka unatoa kabisa, unatoa na sadaka na mchungaji anapata mshahara, haikusaidii mwenendo. Na hii ni crisis kubwa kwa vijana wengi, na kwa sababu hiyo kuna maumivu mengi kwa vijana. Vijana wengi wameumizwa kwa sababu ya mwenendo binafsi, kwa sababu ya mwenendo wa dunia hii. Maumivu yako mengi kutoka wapi? Kwenye mwenendo. Sasa yatosha, hatutaki hayo maumivu yaendelee. Kama umewahi kuumizwa, yatosha. Mwambie jirani yako yatosha. Hii ni hatari kubwa. Hii ni hatari kubwa. Na namna unavyoendelea ndivyo ambavyo unaweza ukawa huru zaidi kuwa na mwenendo unaotaka. Sasa ndio maana tunatamani uombe, ung'ang'ane kuwa na hekima ya Mungu ili uwe na mwenendo ukupasao. Nimeona vijana mfano vyuoni. Naelewa, unajua nimekaa chuoni miaka mingapi? 5, 2, nakuwa 7, 8, 9, huu ni wa 10. Nafikiri yes. Na hapo katikati kuna tofauti ya miaka 10 mingine. Naelewa mambo ya vyuoni, naelewa mambo ya vyuoni. Ni hatari kubwa kwa habari ya mwenendo. Anasema sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Kumbe muda wako unaweza ukatekwa. Na kama kuna kitu cha hatari ni muda wa kijana kutekwa. Maana yake ufanyi unachotakiwa kufanya. Umefungwa usitende ya kupasayo, unatenda yasiyokupasa. Na ujue ya kwamba muda wako umepimwa. Kuna mambo leo unaweza kufanya, unatakiwa ufanye, usipofanya siku zinakuja hautakuwa na wepesi wa kufanya. Kama ni kusoma, iwe ni elimu ya duniani, iwe ni neno la Mungu, huu ndio muda wa kusoma. Maana kuna saa inakuja huwezi kusoma muda mrefu, hata fikra zako ule uharaka unakuwa haupo. Sasa ni vizuri ujaze vitu ili kwamba uharaka usipokuwepo, lakini content iwepo kidogo kidogo, kama wazee wetu wanachomoa wanatupa maarifa, wanatupa uzoefu, japo sio kwa haraka, huwezi kumlazimisha. Ukitaka hekima ya mzee, tulia, akueleze taratibu. Nafikiri mzee wangu utakubaliana nami. Kwa hiyo usipofanya sasa, huwezi hapo baadaye. Sasa wakati wako ukitekwa, ukiwa kwenye kifungo, ni hasara kubwa. Anasema unahitaji kukombolewa. Peleleza kama wakati wako umetekwa au umekombolewa. Kitu gani kitakuonyesha namna unavyoishi?
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Itakueleza kama wakati wako umetekwa au la. Alafu anasema kwa sababu hiyo msio wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maarifa ya mapenzi ya Mungu yanakupa ufahamu kitu gani ni mapenzi ya Mungu. Usipokuwa na huo ufahamu, utaishi upendavyo, utafanya kila kitu, utakuwa rafiki wa kila mtu. Wapende watu wote duniani, lakini sio kila mtu awe rafiki yako. Narudia tena, usiwachukie watu walioumbwa na Mungu, hata kama wamekufanyia mabaya. Ni watu wa Mungu, wapende, waombee, waokoke. Lakini sio kila mtu anatakiwa awe rafiki yako, maana hata Mungu hana urafiki na kila mtu. Na wewe ni mtoto wa Mungu. Yes, japo anataka kuwa rafiki na kila mtu, lakini sasa inagoma. Kwa nini? Kanuni aliyoweka, anasema mkizishika amri zangu mtakuwa rafiki zangu. Yaani kuwa rafiki na Yesu sio uchaguzi wa Yesu. Yesu alishachagua kuwa rafiki yako, ila hawi rafiki yako kwa sababu ulimuomba jambo akajibu, ulimuomba mke akakupa, ulimuomba kazi akakupa. Hawi rafiki yako kwa vigezo hivyo. Anakuwa rafiki yako unapotii amri zake. Anasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo urafiki wetu na Yesu hautegemei kwamba tumeomba nini akajibu, unategemea tunashika amri zake au la. Sasa ametuamrisha tuombe, kwa hiyo lazima utaomba, tutaka ustaki, ukitaka Yesu awe rafiki yako. Lakini kama unaomba amekujibu au hajakujibu, hiyo sio issue, sio kigezo. Kigezo unashika amri zake au la. Na iko faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Marafiki wanasaidiana. Kwa kama marafiki wanasaidiana, Yesu atakusaidia. Sasa una rafiki mwenye uwezo wote, atajua namna ya kukutoa mahali ambapo huwezi kutoka kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini wawe na mwenendo uwapasao? Mwenendo kama ulivyo wajibu wenu. Maana yake yako maisha ambayo Mungu anataka uishi. Anasema mkimpendeza, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Umeitwa kuwa na impact katika dunia hii. Umeitwa kuwa na matunda. Sio mapenzi ya Mungu uwe na maisha yasiyo na matunda. Sasa ukiwa na mwenendo ukupasao, utazaa matunda katika dunia hii kwa kila kazi njema. Alafu anasema utawezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu. Kwa kadiri ya nguvu ya utukufu. Iko nguvu ya utukufu, the power of glory. Utukufu ni ufunuo wa namna Mungu alivyo. Huu unakuwa imparted. Sasa iko nguvu ya utukufu ambayo itakuwezesha kuenenda kama ikupasavyo katika Bwana. Lazima kijana utafute kwa moyo wote kwamba Mungu amekupa kuishi maisha yapi, sio maisha ambayo wewe unatamani kuyaishi, ila tafuta maisha ambayo Mungu anatamani uyaishi. Hakuna amani, hakuna utoshelevu bila hilo swali kujibiwa. Mungu amekuita uwe nani? Anataka uishi maisha yapi? Sasa ni hasara kubwa ukiwa unaishi maisha ambayo Mungu hajakuita kuishi. Unafanya mambo ambayo hujaitwa kufanya. Utapoteza muda sana. Mungu aliyekuumba, mara nyingi huwa nasema hili neno, hii andika, yani narudia rudia rudia, sione aibu kurudia. Wa Yeremia 1:4 hadi 7. Yeremia 1:4 hadi 7, Na Yeremia 29:11-13. Yeremia 29:11-13. Anasema neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Yeremia 1:4-7. Ukienda 29:11 anasema, maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Alimjuaje kabla hajawa tumboni? Kwani wewe umeijuaje Jumapili iliyopita? Sasa kama unaweza kuijua Jumapili iliyopita, yani kwambia Jumapili iliyopita ilikuwaje, una picha ya Jumapili iliyopita, yani kama unapata shida gani kwamba Mungu anajua hata Jumapili ijayo? Haleluya. Na mwingine anapata shida, anasema hii inawezekanaje? Kwa kabla Yeremia hajazaliwa tayari Mungu alishamjua, na kabla hajatoka tumboni alishamtenga. Kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya Bwana, na ukitakaswa unahitaji kusafishwa. Sanctification, kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya Bwana. Mungu amekutenga, ndio maana uko hapa. Hauko hapa kwa bahati, sio ajali kwamba uko hapa. Mungu anataka uanze kuishi maisha aliyokukusudia. Ni maisha mazuri hujawahi kuona, sio maisha ya aibu, ni maisha yaliyojaa heshima ya kimungu, ni maisha yaliyojaa furaha, ni maisha yenye kila kitu unachohitaji. Anataka uanze kuishi haya maisha, na ndio maana uko hapa. Tuna vijana wengi hapa kanisani, wengi wengi wengi. Kesho utawaona kama uniamini, njoo kesho Jumapili. Njoo kesho Jumapili utawaona. Lakini wewe uko hapa leo, sio bahati, ni kwa sababu ya yale maisha, ule mwenendo ambao Mungu anataka uishi. Ndio maana natamani uelewe hichi kitu. Nimeomba Mungu akupe ufunuo. Mahitaji yako sio mahitaji yangu. Kwenye hiyo mwenendo wa kimungu, ukiyaweza kukaa kwenye hayo maisha, mahitaji yako yote utapata. Anasema yeye alimweka kuwa nabii. Yeye anasema mimi ni mtoto. Ni kweli alikuwa mtoto, na tamaduni haziruhusu mtoto kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo kacha ilikuwa haimpi fursa. Sasa anajitetea kutokana na mazingira kwamba mimi ni mtoto. Mungu anasema usiseme mimi ni mtoto. Kwani Mungu alikuwa amuoni kuwa ni mtoto? Hajakataa kwamba yeye ni mtoto. Wewe soma maandiko, Mungu hakukataa kwamba Yeremia ni mtoto, ila amemwambia asiseme yeye ni nani. Wewe usiseme mimi sasa hata sijasoma kwetu, sina hata mtu wa kulipia ada, sijui nini, kwanza sija. Usiseme hivyo, urudi kwenye shauri. Oh, mimi nilishatoa mimba, sasa nitaolewaje? Rudi kwenye shauri la Bwana. Achana na hiyo historia. Anamwambia Yeremia usiseme mimi ni mtoto. Sasa nitawezaje mimi nisimame mbele za watu eti hivi nisimame ni kweli nisimama? Yaani unasema mimi mchungaji, unasema mimi nisimame kama wewe, yaani hivyo kama wewe unavyosimama, alafu anasema nawezaje? Usiseme hayo mambo. Usiseme hayo mambo. Labda amekuita kuwa rais. Labda Kwa mtu fulani tofauti kabisa. Sasa tatizo ni kwamba kila kitu kinaenda kwa mchakato. Kuna kanuni ya mchakato katika hii dunia. Hata Mungu alipomuumba Adamu na Hawa alimfinyanga kwanza, akapuliza pumzi. Viumbe vingine alitamka tu mambo yakawa, lakini mwanadamu alimfinyanga. Maana yake wewe umeumbwa kwa mchakato, utaishi kimchakato, step by step. Shauri la Bwana litatekelezwa kwa mchakato. Ndio maana alikufinyanga. Angeweza kusema tu litokee ni udongo ambalo ni mdoli kama mtu, alafu ikatokea, alafu akapuliza pumzi ukawa mtu. Lakini alifanya kazi ya Mungu. Hata Yesu alipokuja kutenda mapenzi ya Baba alipitia mchakato, hatua kwa hatua. Biblia inasema na yule mtoto alikuwa na watii wazazi, akiongezeka hekima na kimo. Kwa kadiri alivyokuwa anaongezeka urefu, ndivyo ambavyo na hekima ilikuwa inaongezeka. Sasa kumbuka, Yesu ni Mungu, ndiye mwenye hekima yote. Alipokuwa mwanadamu alifuata kanuni za wanadamu kwa ajili yetu. Sasa Mungu hahitaji kuongezeka hekima. Utasoma mwenyewe kwa muda wako kitabu cha Luka 2:51 hadi 52. Luka 2:51 hadi 52, kwamba Yesu akazidi kuendelea katika hekima. Sasa Mungu aongezeki hekima, ana hekima yote. Sasa kama Yesu aliendelea katika hekima, maana yake alikuwa kwenye process katika kutekeleza mapenzi ya Baba yake, na alifanya hivyo ili awe kielelezo kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo usijali hatua ulionayo, ndio unaweza leo kurudi kwenye shauri. Oh, usiogope, bado iko nafasi, bado unaweza ukatenda. Swala sio mahali ulipo, swala unaelekea wapi. Sasa najua niko na mimi kwenye masomo, kwa hiyo tulikuwa na ile video meeting na supervisor. Sasa mmoja akasema, unajua hatutamani kuona wanafunzi wanaenda njia ndefu, alafu baadaye wanagundua kwamba wameenda pasipo, wameingia chaka. Yaani kwamba amepotea alafu ameenda mbali. Sasa ukifika saa unamwambia amepotea, anaangalia mwendo aliyotembea, hayuko tayari kurudi. Kwamba nimetembea mchana kutwa, nimechoka, alafu unaniambia nirudi nilipoanza. Unasema hii ndio shida. Unajua kijana, njoo kwa Yesu. Anasema kweli nianze kuacha hiki, kuacha kile, utaviacha kwa furaha. Ukishakuwa na Yesu hutavitamani. Hata tatizo wewe unapiga picha namna ya kuviacha ukiwa nje ya Yesu. Hapo ndipo palipo na mgogoro. Hapo ndipo palipo na mgogoro. Kwa hiyo mtu anapotea muda mrefu. Mbona hatutamani iwe namna hiyo? Hatutamani iwe namna hiyo. Ni hatua tu. Na vita yako sio kwa namna ulivyo leo. Vita yako ni namna utakavyokuwa. Unapigwa vita kwa sababu ya namna utakavyokuwa. Nimeona kutana na vijana wamepigwa vita. Yaani kaka na mdogo wake wote wavuta bangi. Mama anapata shida. Pata picha, yaani vijana wote wawili wavuta bangi. Na wale vijana niliwapenda kwa sababu wana kitu kikubwa cha Mungu. Ndio maana shetani amehakikisha wanakuwa wavuta bangi. Wewe ukiona wewe ni kahaba ujue ni kwa sababu ndani yako na kitu kizuri shetani anataka kukiharibu upotee mapema. Kwa hiyo ukikaa kwa Yesu utarudi kwenye shauri la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya muda, sisi tunamaliza saa ngapi? Kwa sababu ya muda nataka tumalizie kitu kimoja kwa habari ya mwenendo kitakachotupeleka kwenye maombi. Kuna vikwazo vinavyoweza kukuzuia kupata hekima na maarifa ya Mungu.
Kuyatenda ambayo unatakiwa kutenda, maana inategemea katika ulimwengu wa roho kuna vitu gani. Ukitaka kutoka nje ya hili jengo, kama tumefunga ule mlango, inakuwa shughuli. Kwa nini? Kwa sababu physically ukifika mlangoni, yani kama hapa nikitaka kutoka, nikifika hapa physically nakutana na kizuizi. Kama sijui namna ya kufungua mlango, siwezi kutoka. Inazuia mwili tu, macho yameshatoka. Maana kwa macho yangu nimeshatoka, naona mwembe ule, lakini physically kuna barrier. Kwa hiyo yawezekana kijana, unaona vitu vikubwa, unaota ndoto kubwa, unaona maono makubwa, lakini kuna vitu vinakuzuia kufikia unachokiona. Najaribu kutumia mazingira ya kawaida kueleza kitu cha roho. Sasa ili mradi umeona, usikubali mlango uwe kizuizi, utaondoka tu, utake usitake. Kwa hiyo tunataka tuondoe hivyo vizuizi, na moja ya vizuizi ni maneno yaliyonenwa juu yako, ni taarifa katika maisha yako. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hajamuumba alimjua, amemweka kuwa nabii. Hizo ni taarifa za kuzaliwa kwake. Physically yeye ni mtoto, haoni namna gani anaweza akawa nabii. Kwa hiyo taarifa zako zikoje? Huwezi ukaishi kinyume na taarifa. Maneno yaliyotamkwa yakaandikwa katika roho. Ardhi inaweza ikaandika taarifa, anasema nchi, nchi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa. Nchi inaweza ikaandika. Sasa nchi ya kwenu imeandika nini? Maneno uliyotamkiwa. Unajua sauti ndio chanzo cha nguvu. Okay. Nimeenda mbali. Mungu aliumba vitu kwa sauti. Alizungumza vitu vikafanyika. Si ndio Biblia inavyosema kwamba alisema iwe nuru ikawa. Kwa hiyo sauti ndio mwanzo wa nuru kuwepo, kuumbika. Sasa maneno yanabebwa kwenye sauti. Kwa hiyo kuna maneno gani yamesimama kinyume na wewe? Kuna mengine umeyatengeneza mwenyewe, kuna mengine wamekutengenezea kwamba wewe hutaolewa. Uliwafanyia ubaya, wakatengeneza maneno kwa machozi, wakalia, wakasema huyu hataolewa, hataoa. Au mama yako, baba yako amefanya mambo, alafu familia nyingine wakalia, wakasema tuone kama watoto wake nao watafanikiwa. Alafu wewe ndio mtoto wake sasa, hujui. Hajawahi kukuhadithia, hujui. Alafu una struggle, huoni upenyo. Unajiuliza maswali hayana majibu. Kwa nini? Mbona nafanya tena na ufahamu kuliko wengine wengi, lakini sioni matokeo yanayotarajiwa. Sioni matokeo. Sasa inategemea taarifa. Ngoja nikupe mfano. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa, Mungu aliamua kuandika taarifa mwenyewe. Luka 1:26 hadi 35. Taingia kwenye maombi muda mfupi tu, usiogope. Luka 1:26 hadi 35. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliopewa neema na Bwana yu pamoja nao. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, huyo Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Malaika anatoa taarifa mtoto atakayezaliwa atakuwaje, wakati mama yake anapata shida namna atakavyopata ujauzito. Anaweza kuchanganya bado kwamba malaika anaeleza mtoto atakavyokuwa, mama atakayemzaa anapata shida atakavyopata ujauzito. Kwa hiyo matatizo yanaanzia kwa mama, anasema litakuwaje jambo hili, maana mimi sijui mume. Haikumzuia Mungu kuandika taarifa. Wewe kama una vikwazo unaviona, taarifa za Mungu zipo tu. Usiulize itakuwaje, itakuwa kwa kuwa Mungu aliyekuumba ameandika. Amekuwazia mema, anajua, anasema anajua mawazo yanayokuwazia ni mawazo yaliyo mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa hivyo amekuwazia yaliyo mema, uwe na uhakika ameandika taarifa njema kwa ajili yako. Lakini yawezekana kwa mpango wa adui zikaandikwa taarifa mbaya, zikasimama kinyume na wewe. Kila tatizo lina neno nyuma yake katika ulimwengu wa roho. Hii inakufundisha vitu vya rohoni, vitakusaidia. Wewe daka tu, baadaye utaona msaada wake vinapodhihirika katika mwili. Kila shida unayopitia ina neno nyuma yake. Hakuna kitu ambacho kipo duniani ambacho hakina neno kilichokifanya kiwepo. Narudia tena. Naomba nirudie tena, nielewe mpendwa. Hakuna kitu unachokiona duniani ambacho hakina neno nyuma yake lililosababisha hicho kitu kiwepo. Unasema mchungaji, unajuaje? Mungu amesema wazi, kwa neno mbingu na nchi zilifanyaje? Kwa neno la Mungu mbingu na nchi zili. Na hata ukisoma Mwanzo alikuwa anazungumza, mambo yanafanyika. Kwa hiyo kama ulimwengu uliopo ni matokeo ya neno, basi na vinavyoendelea ni matokeo ya neno. Sasa ukiangalia, ukifanya analysis kwa jinsi ya mwili utaona unavyoona, lakini lazima pia utambue maneno katika roho ili uwe salama. Huwezi ukaishi tofauti na hizo taarifa. Ndio maana malaika akaamua kuandika taarifa za Yesu atakavyokuwa, ili shetani asipate nafasi ya kuandika taarifa za tofauti kwa Bwana Yesu, kwamba atakuwaje, kwamba atakuwa mkuu. Yaani ameshaandikiwa kuwa mkuu, ni automatic, yaani kwa sababu tayari alishaandikiwa kwamba atakuwa mkuu. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo zinamtaka awe mkuu, atakuwa mtakatifu, atakuwa mfalme. Kwa hiyo hakuna namna anaweza akawa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yawezekana maisha unayoishi sio taarifa ambazo Mungu alikuandikia, ni taarifa ambazo adui aliandika, aidha kwa matendo mabaya uliyotenda au kwa mambo na historia yako na chochote unachoweza kusema. Tunachotaka kuomba leo ni kubadilisha hizo taarifa, kufuta taarifa mbaya, tuandike taarifa njema. What we need to do, we are going to pray for the restoration of thy destiny. Tunaenda kuomba urejesho wa hatima yako, urejesho wa hatima yako, ili uishi kwenye mwenendo unaopaswa kuenenda. Ni maombi muhimu, hujawahi kuona. Ndio maana nimekuambia wewe ni wa tofauti, hauko hapa kwa bahati mbaya. Haya maombi tunayoenda kuomba ni maombi muhimu kuliko maombi mengi unayoweza kuomba. Muhimu kweli. Mwambie jirani yako, muhimu kweli. Omba kwa kumaanisha. Yaani hapa uhitaji kuregea. Hii ni hatima yako. Wewe Mwanafunzi anafanya mtihani, anapambana. Kwa nini? Anatafuta karatasi. Kwa nini? Kwa sababu anasema hili karatasi nikilipata limeandikwa kwamba nina bachelor, nikienda kuomba kazi nitapata. Ana mawazo mengi kwamba lile karatasi litamsaidia. Kwa hiyo yuko kwenye chumba cha mtihani anahangaika. Sasa sisi tunaomba kwa ajili ya hatima. Nilianza kule mwanzo, kumbuka mwenendo. Kwa hiyo ni yaani pambana kama vile unafanya mtihani, yaani ukifeli ndio hivyo, karatasi upate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uhangaike kama unavyohangaika kusoma. Nakumbuka juzi hapo nimemaliza kozi wake, ikabakia mtihani, corona ikaanza, kwa hiyo siwezi kwenda Kenya kufanya mtihani. Wakanipa open book exam. Kwa nikapewa mitihani miwili, nafanya kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Nikamwambia jamani, hii sijawahi kuona toka nimezaliwa. Mtu anapewa mitihani miwili kwa wakati mmoja. Anasema wewe usijali. Sasa kisema si nipe kwanza huu mmoja alafu baadaye. Sema wewe usijali. Sisi tunakupa mitihani, ikifika saa fulani fungua email yako utakuta mtihani, amua unaanza upya. Amua unaanza upya alafu utamalizia na upya, utajua mwenyewe. Kwa hiyo nikajifungia pale ofisini, nikamwambia secretary, I say hapa mtu asiingie. Yaani hata kwenda kula sikuweza. Asubuhi nikamaliza saa 11 kasoro dakika 5 ili mtandao usije ukakataa, alafu nikashindwa kusubmit. Lakini hata hivyo sikumaliza vizuri. Asubuhi naingia kwenye maombi kanisani na shangaa mikono ina ganzi, sababu sina type kwenye kompyuta. Kaenda nikajiuliza, hivi nimeanza kupata shida hii au ni mapepo? Baadaye nikakumbuka, kumbe nimechapa muda mrefu kwenye kompyuta. Sasa unatafuta nini? Karatasi. Eti wakuite doctor. Sasa hapo unatafuta maisha ya kimungu. Yaani maombi hayo unatafuta maisha ambayo Mungu amekukusudia. Maisha ya watu yana mipaka. Kama ni karatasi la kupata kazi utastaafu. Sasa hii destiny ni ya milele. Bwana asifiwe. Okay, taarifa wanaweza kuandika wazazi wako. Mwanzo 35:15 hadi 19. Mwanzo 35:15 hadi 19. Mwanzo 35:15 hadi 19. Yakobo akapaita mahali pale aliposema naye Betheli. Wakasafiri toka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baba yake alimuita Benjamin. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrati, ndiyo Bethlehem. Sasa wakati Benjamin anazaliwa, kwa kuwa mama yake alimzaa kwa uchungu na alipomzaa akafa, Biblia inasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba katika Israeli. Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mwanamke ambaye aliharibu mimba au ambaye alikuwa tasa ambaye hakupata mtoto. Yuko mmoja tu anaitwa Milka, kwa sababu alimdhihaki Daudi alipokuwa anamsifu Mungu, lakini wengine wote walipata watoto. Sasa huyu naye alipata mtoto kwa uchungu akafa, akamwita jina lake Benoni. Benoni maana yake ni kijana wangu au mtoto wa taabu, son of my trouble. Benoni maana yake son of my trouble. Sasa wewe fikiria, unazaliwa jina lako son of my trouble, Uwe na uhakika kuna mlango wa matatizo umefunguliwa katika maisha yako. Mpaka hilo neno limebadilishwa, wewe ni mtu wa matatizo tu, maana shetani ana upenyo wa kukuletea matatizo. Sasa Yakobo alikuwa na uelewa wa rohoni, ghafla akabadilisha. Yakobo akasema ataitwa Benjamin. Benjamin maana yake son of my right hand. Son of my right hand. Wakati anasema son of my trouble, baba akasema huyu atakuwa ni mtoto wa mkono wangu wa kuume, maana yake mtoto wa mamlaka. Alikusudiwa awe mkuu. Tatizo aliharibu, hakuheshimu ndoa ya baba yake. Akamwambia basi Benjamin hautakuwa mkuu. Nenda akasoma Biblia. Lakini alikusudiwa awe mkuu. Anasema wewe kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako utakuwa mkuu. Sasa ilikuwaje? Nenda kasome maandiko, si homework hiyo. Sasa inawezekana huna mzazi aliyebadilisha taarifa zako. Hata kama una mzazi, liko tumaini, wewe mwenyewe unaweza kubadilisha. Ngoja nikupe ushuhuda tuingie kwenye maombi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 hadi 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 hadi 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye alimuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kama una Biblia, sura ya 4 mstari wa 9. Ni ushuhuda wa mtu anaitwa Yabesi. Biblia inasema alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Hekima inaleta heshima. Anasema mwenye heshima kuliko nduguze. Mama yake alimuita Yabesi ni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Sasa ukisoma hii sentence ina mkanganyiko kidogo, inaleta picha mbili zinazokingana kwamba Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Ni vitu viwili vinavyokingana. Anaeleza mafanikio ya mtu aliyezaliwa katika huzuni. Kwa hiyo kwa kuwa alizaliwa katika huzuni akaitwa jina la huzuni, hatutazamii kwamba angekuwa na heshima kuliko ndugu zake. Kwa hiyo imeandikwa kwa namna ambavyo kwa msomaji yoyote makini atataka kujua kitu gani kinaendelea. Kwa nini mtu ambaye hapaswi kuwa na heshima amekuwa na heshima? Mtu ambaye mama yake alimuita jina la matatizo. Kwa hiyo inatupa hamasa ya kutaka kuelewa kitu gani kinaendelea. Sasa mstari unaofuata anatueleza, anasema huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, la kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Yabesi alipata ufahamu kwamba nimeandikiwa, nimetamkiwa kuishi maisha ya huzuni, nimetamkiwa kuishi maisha ya shida. Alichokifanya, akamng'ang'ania Mungu kwenye maombi, akamwambia Mungu, nibariki, maana kuna maneno yanayozuia baraka yako. Akasema kama ukinibariki, kama ukinisaidia, isiwe kwa huzuni yangu. Zingatia hilo neno, isiwe kwa huzuni yangu. Mama yake alimzaa kwa huzuni.
Anaomba isiwe kwa huzuni yake. Kwa hiyo alikuwa anapambana na maneno yaliyoandikwa, taarifa juu ya maisha yake. Biblia inasema Bwana akamtakabari. Anasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kwa hiyo anaposema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba, ni hichi tunachokiona mstari wa 9, alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Kwa hiyo alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake kwa kuwa Mungu alimjalia aliyoyaomba. Narudia tena, alikuwa na heshima kuliko ndugu zake kwa kuwa Mungu alimjalia aliyoyaomba. Otherwise maisha yake yangekuwa tofauti. Turudi tulipoanza. Anaomba wapewe maarifa. Na nikakwambia maarifa, hekima vinashikamana na mafanikio. Huyu mtu amefanikiwa kwa sababu ya maombi. Unajua watu wasio na maarifa kwamba maombi yanasababisha mtu afanikiwe, hawaombi. Narudia tena taratibu. Watu wasio na maarifa, knowledge, kwamba prayer can change things, hawaombi. Kwamba uombi una ufahamu juu ya nguvu ya maombi. Ungekuwa na ufahamu usingeomba. Watu wasio na ufahamu wa umuhimu wa elimu hawataki shule. Akipata ufahamu, yani ukifanikiwa tu, mchungaji wako atakubaliana nami, ukifanikiwa kumuonyesha mtoto umuhimu na faida ya elimu, hutahitaji kumlazimisha kwenda darasani. Lakini kama hicho kitu hajaweza kukiona ndani yake, utachapa fimbo, hasomi. Hivyo hivyo na maombi. Mtu asiyejua siri iliyoko kwenye maombi haombi. Tukisema tuombe hapa, anaona ndio tunachelewa, bora tumalize tuondoke. Si neno limeisha, si tuondoke. Iko siri, natamani uombe. Biblia inasema Roho wa Mungu tusaidie udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. Na kesho ni Pentekoste, ni habari ya Roho Mtakatifu. Usiache kuja ibada. Anasema anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. Hebu leo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie angalau udhaifu wa kutokuomba ipasavyo. Kama anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, tuna fursa ya kuomba ipasavyo kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Sijui kama watu wamewahi kufikiria hiyo kwa namna hiyo, kwamba kama Roho wa Mungu anatusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba ipasavyo, basi tunaweza kuomba ipasavyo kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna udhuru wa kutokuomba ipasavyo. Hakuna udhuru wa kutokuomba ipasavyo. Wengine wanaangalia hili neno negatively, wanajifariji kwa kuomba vibaya. Kwa hiyo unaona Biblia ina. Weka tayari tuombe. Ombi letu tulisema ni nini? Hatima, destiny. Tunaombea destiny. Na katika kuombea restoration ya destiny tunapambana na taarifa. Sasa wakati tunaomba unaweza ukapewa picha. Ukiona tunaomba alafu unapelekwa kijijini kule ulikozaliwa, jua kwamba kile unachoonyeshwa, mambo unayoyaona ndani yake kuna taarifa ilitengenezwa. Kwa hiyo unahitaji kujua sana, futa kwa damu ya Yesu. Umeelewa? Yaani hapa tunaomba kimkakati. Hatuombi tu wala kusaidia. Tunapoomba kuna wengine wataanza kuona picha, kuna mawazo yatakuja. Sasa usipuuze, usibadilishe maombi, peleka damu ya Yesu kwenye hayo mazingira, kwamba chochote kinachokuzuia kwenye hayo mazingira kishughulikie, kwamba unaota huko shule ya msingi. Niko Chuoni, si nilipomaliza chuo nimewahi kuota niko darasa la saba, yaani ndoto ikanijirudia, narudia la saba mpaka shida ni kwamba nimevaa uniform, mimi mwenyewe ni mkubwa peke yake. Ndoto ikawa inajirudia, hujawahi kuona. Mpaka ilikuwa embarrassing, yaani alafu mazingira yale yale ilisumbua sana. Sasa baadaye nilikuja kugundua ni setback spirit, ikabidi nipambane nazo. Naweza ukaota nyumba ambayo umeishi zamani. Jana kaka yangu aliniambia iko Mwanza, niliwahi kuishi Mwanza, Mount anaita Mati Kiriguru. Sasa tulihama mwaka 87 tukahamia Arusha. Kwa hiyo akaniambia bana, sasa nimeenda pale tulikuwa tumekaa pako jangwa, yani pako ukiwa, ile nyumba wameiacha tu haina nini. Sasa unaweza ukaota nyumba kama hizo ambazo umekaa muda mrefu. Sasa anaponiambia nakumbuka ile nyumba kwa sababu sijaisahau. Mwaka 87 ndio tuliondoka, ilikuwa mwezi wa 8. Nakumbuka. Kwa hiyo nakumbuka na ile nyumba. Napata picha ya vile vitu ambavyo sasa kama unaota vitu vya namna hiyo, sio ndoto nzuri. Unatakiwa kuomba kama Yabesi, kuvishughulikia. Uko tayari? Amini. Yoyote muombayo aminini kwamba mnayapokea ndipo yatakuwa yenu. Mnayapokea wakati gani? Wakati mnaomba. Kwa hiyo tusichoshane hapo. Unaomba maombi alafu nategemea baadaye ndio utaamini itakuwa. Omba ukiamini kwamba sasa hivi inakuwa. Kama shetani alikukamata unaachiliwa sasa hivi. Omba kwa mzigo. Basi weka vitu vyako vizuri. Weka vitu vyako vizuri. Ingia kwenye maombi. Namshukuru Mungu aliyenipa neema. Niombe pamoja nanyi maneno haya. Naomba.